Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Naam, ayuha al-ahbab, ni wasa kuendelea na darasa yetu, darasa ya tafsiri, na bado tupo kwenye tafsiri ya Sura An-Nur aya namba 6 mpaka aya namba 10 katika Sura An-Nur, aya ambazo wanachuoni wamezipa kichwa cha habari al-li'an. Kusema al-li'an ni kuapizana kati ya mume na mke baada ya mume kumtuhumu mke wake tuhuma ya zina. Wanaapizana, na baada ya kuapizana basi wanafarikishwa na kutenganishwa kwa moja kwa moja pasina kukutana tena. Inaitwa al-li'an, kuapizana. Wanapizana hivi, pengine kuna wengine jana hawakuwepo. Namna ya kuapizana, al-kayfiyatu al-li'an, tutaja jana, aya zimetaja. Mume anaapa mara nne kwamba hiki ambacho nachomtuhumu nacho mke wangu ni kweli, kwamba kweli kazini. Mara ya tano atasema kwamba kama ni muongo mimi kwa hiki ambacho nimekiapa, basi laana za Allah ziwe juu yangu. Na mke kadhalika anaapa mara nne kwamba hiki ambacho nimetuhumiwa nacho ni cha uongo. Mara nne anaapa, ya kwanza, mara pili, mpaka mara nne. Mara ya tano mke ataapa kwamba kama mimi ni muongo na huyu mume ni mkweli katika hiki ambacho amenituhumu nacho, basi hasira za Allah ziwe juu yangu. Hii inaitwa li'an. Na ikishafanyika hivyo wanatenganishwa. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha li'an, watu waapizane. Jambo la kwanza ni mke kumtuhumu mume, kama tulivyoona jana, aya zimetaja hivyo. Lakini jambo la pili ni mume kumkataa mtoto wake, kwamba huyu mtoto si wa kwangu, au hii mimba uliokuwa nayo si ya kwangu. Mume akakataa hilo, inapelekea pia kwenye kuapizana. Hii pia inaweza kutokea hii, kama ilivyotokea ya kwanza kwamba wakaapizana kwa sababu wametuhumiana, wakaapizana. Hii pia inapelekea kuapizana kwamba mume amekataa mtoto wake kwamba huyu si mwanangu, huyu si mtoto wangu, hii mimba si ya kwangu. Hili pia linaweza kupelekea wakaapizana. Jana tumetaja masala mengi tu, na leo tunaendelea insha Allahu Taala. Masala ambayo leo tunaondoka nayo baada ya jana kutaja baadhi ya masala kwamba tukaishia hal yufarraqu baina almutalainain, je, watatenganishwa kati ya wale wapizana wawili? Tukasema kwamba hadithi ya Mtume katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala almutalainani idha tafarraqa la yajtami'ani abada. Mtume anasema wale wapizana wawili, mke na mume, wanatengana, watakapotengana hawatakutana abadan. Si kwamba umempa talaka akiolewa unaweza kumuoa tena, hii ni abadan, baada ya kuapizana na baada ya kiapo kupita. Leo tunaanzia hapa. Yule mtoto ambaye mtu amemkataa kwamba hii mimba si yangu, huyu mtoto si wangu, kamkataa, maana amemtuhumu mke tayari paka hapo. Sasa je, yule mtoto atakuwa katika hali gani kisheria? Tunaongea kisheria. Yule mtoto atakuwa katika upande gani? Upande wa baba, upande wa mama? Idha nafa ar-rajulu ibnahu wa tamma al-li'an, mtu akimkataa mwanae kwamba si wangu huyu, mimba si yangu hii, mtoto si wangu huyu, na kuapizana kukatimia, binafihi, kwa kweli kumkanusha kwake mtoto yule, intafa nasabuhu min abihi, nasaba yake inakoma kwa babake, ili mtoto hanasibishi na yule baba tena. Narudia, kamkataa mtoto si wangu, mimba si yangu, na wakapizana na kukatimia kuapizana, yule mtoto hanasibishi na yule baba tena. Naam. Wasaqatat nafaqatuhu anhu, na hata matumizi yanaanguka tena, atakuwa hampi matumizi tena, si wake huyo. Wantafa tawaruthu bainahuma, na kule kurithiana panaondoka, hawarithiani.
Huyu mtoto hatomrithi huyu baba na huyu baba hatomrithi huyu mwana. Wantafa atawaruthu bainahuma. Walahqa bi ummihi, na atakutanishwa na mama yake. Baba yake tena atakuwa si baba yake tena, na ile nasaba itakuwa hainasibishwi kwa yule baba tena, atakuwa ananasibishwa na mama yake. Fahiya tarithuhu, yule mama yake tutamrithi mtoto. Wa huwa yarithuha, na yule mtoto atamrithi mama yake. Upande wa babake ile na ile nasaba mikato tayari kwa kweli kumkataa na kuapizana. Kisha Sheikh akasema ni hadithi ya Amr ibn Shu'aib. Tumetoa wapi hili? Kwenye hadithi ya Amr ibn Shu'aib, Mtume anasema akiwa anasema qada Rasul sallam fi waladi almutala'inain, amehukumu Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, fi waladi almutala'inain, kwa yule mtoto wa wale ambao watu wameapizana, annahu yarithu ummahu, yule mtoto atamrithi mamake. Watarithuhu ummuhu, na mamake atamrithi yule mtoto. Wa man ramaha bihi julida 80, na yule ambaye atakayemsingizia mke wake kwamba kazini na hapakuwa na kule kuwapizana, ukimeke ndio ile ile kama tumetaja katika darasa ya mwanzo, atapiga bakora 80. Hii yote yote yote, kwa nini hukumu zimekuja hivi? Kulinda heshima, kulinda maporomoko ya maadili katika jamii. Mambo yangeachwa tu hivi, hali ingekuwaje? Huyu anamsingizia huyu, huyu anamsingizia yule. Sasa hapo kuna vitu viwili, kuna kumsingizia mtu mwingine kama watu wengine, lakini hapa tunaongelea mke na mume wametuhumiana. Kisha masala mengine ambayo ningependa leo tuyataje hapa ni kwamba hal yajuzu li'anu biduni hudhuri al-hakim? Je, inakubalika na inafaa kuwapizana pasina kuhudhuria kiongozi hakimu? Sasa inakwenda kimahakama. Sasa je, inafaa watu wakaapizana tu wenyewe pasina ya kuwa na hakimu au pasina kuwa na mtawala kiongozi? Ittafaqa alfuqaha, wameafikiana wanachuoni wa fiqh, anna al-li'ana la yajuzu illa bihadrati al-hakim, haifai wala haikubaliki watu kuwapizana kama nimeona hichi kiapo ni kizito, kina uzito wake kwa namna fulani. Sasa haiwezekani waapizane wenyewe tu pasina kuwa na kiongozi ambaye atakayekuwa amehudhuria pale, au mayunibu alhakim, au yule ambaye kwamba ni naibu wa kiongozi. Li'annahu idha nakala ahaduhuma, kwa nini? Kwa sababu atapokataa kuwapa mmoja wao, mmoja akasema mimi siapi, akakataa kuwapa, akaapa mmoja, au thabata alayhi al-amru wajaba al-hadd, au mambo yakamwangukia, inawajibika apate adhabu, aadhibiwe. Wa iqamatu al-haddi min khasa'is al-hukam, na kusimamisha adhabu ikamsemekea mtu ni katika mambo maalum kwa hakimu. Inawezekana mmoja kwenye kiapo ikamwangukia adhabu hiyo, sasa na adhabu anasimamisha nani? Hakimu au kiongozi. Wayambaghi an ya'idha al-imamu az-zawjayn, na pia jambo la pili, inampasa yule kiongozi awape mawaidha wale wanandoa wawili kabla hawajapizana, wapate mawaidha. Kivipi yani? Wayudhakiruhum bi'adhabillah, na wakumbusha adhabu ya Allah. Kwa mambo ya kiapo sio mchezo bwana. Watu wasio na wanapizana tu, ni jambo ambalo lina uzito kama nilivyosema, ni zito kwa hakika. Sasa kuwapizana wenyewe hapana. Kiongozi yule an ya'idha al-imamu zawjayn wa yudhakkiruhuma bi'adhabillah, na awakumbushe adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu, na awaambie hivi, likulli wahidin minhuma, kila mmoja katika hawa wawili, adhabu dunya ahwan, adhabu ya duniani ni nyepesi. Adhabu dunya ahwan, adhabu ya hapa duniani ni nyepesi, min adhabi al-akhirah, kuliko adhabu ya akhira. Adhabu ya akhira nzito sana kwa hakika. Hapo dunia mtu huenda mtu akadhibia hapa duniani kama ni wepesi tu, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ni kubwa zaidi. Wayukhawifahuma, na awahofishe, bimithli qawlihi alayhi salatu wasalam, mfano kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ayyuma imra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allah fi shay, Yule mwanamke ambaye atakayeingiza nasaba pengine sio kwa watu ambao waliohusika na nasaba hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali na hilo. Wala yudkhilaha Allahu jannatahu, na Allah hatamuingiza katika pepo yake. Ndio wafahamu hilo, kuchanganya changanya nasaba hivi, nasaba kuingiza huko kapeleka kule, mwanamke atakayefanya hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali kabisa na hilo. Wala yudkhilaha Allahu jannatahu, na Allah hatamuingiza katika pepo yake. Wa ayyuma rajulin jahada waladahu, na mwanamume yote ambaye atakimkataa mwanae, huyu sio mwanangu huyu, wa huwa yanzur ilayhi ihtajaba Allahu anhu, Allah atajiwekea kizuizi na huyu mtu kwamba Allah hawataonana, au huyu mtu hatamuona Allah subhanahu siku ya Kiyama. Ihtajaba Allahu anhu, Allah atamwekea kizuizi, hatamuona siku ya Kiyama. Wafadahahu ala ru'usi al-awwalin wal-akhirin, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha mbele ya wale wa mwanzo na wale wa mwisho. Sasa tunafahamu siku ya Kiyama Allah atawakusanya wa kwanza, atakusanya wale wa mwisho, watakuwa pamoja. Sasa hebu tizama pale hali hiyo, wa mwanzo wapo mpaka wa mwisho wapo. Allah anamfedhesha mbele ya watu wote hapo. Kwa nini? Kamkataa mwanae. Kama ni wako kweli, sema wa kwako basi. Watu wengine wanakuwa anakataa ili tu aepuke majukumu yale. Watu wanakimbia majukumu. Mtume alayhi salamu anasema katika hadithi, kafa bil mar'i ithman ay yudayya ala man yaqut, inamtosha mtu kuwa mpata dhambi kuwakataa kuwahudumia wale ambao anatakiwa kuwahudumia, akakataa. Mtosha kwa hii kama isipokuwa dhambi, ipi itakuwa ni dhambi? Yaani anamkataa tu ili tu aepuke majukumu yale. Ni dhambi kubwa mbele ya Allah. Allah inafika mahali anamwekea kizuizi asimuone Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayyuma rajulin jahada waladahu, na mtu yote ambaye atakayemkataa mwanae, wa huwa yanzuru ilayhi ihtajaba Allahu anhu, Allah atamwekea kizuizi. Wa fadahahu ala ru'usi al-awwalin wal akhirin, na Allah atamfedhesha mbele ya watu wa kwanza wale mpaka na wale watu wa mwisho, wote walio sehemu moja Allah atamfedhesha. Hakika ni fedheha kubwa, hakika ni fedheha mbaya kabisa, mtu asijiingize huko. Tayib, jambo la mwisho kwa leo, hikmatu tashri'i. Ni kwa nini hikima hii imewekewa sheria ya watu kufika mahali wakaapizana? Shara alhakimu alalimu li'ana, ameweka sheria Allah mwenye hekima tena mjuzi, sheria hii ya kuapizana, lihikmatin jalilatin samia, kwa hekima za juu kabisa tena tukufu. Mambo hayaji hivi, yani hekima kubwa mno tena hekima za juu kabisa kuwekea sheria jambo hili. Hiya min adaqi alhukmi wa asmaha, tena ni hekima za ndani kabisa na za juu, fi siyanati limujtamaa, kwenye kulinda jamii. Jamii ipate kulindwa ikiwekwa sheria hukumu hii, ili jamii ipate kuhifadhiwa ikiwekwa sheria jambo hili la kuapizana. Tayib, watathiru al-usra, na kutakasa kizazi. Kama jambo hili halijawekewa sheria, kizazi kitakuwa kimechafuka sana. Sasa ili kizazi kile cha watu kisije kikaharibika, kikachafika, kikavurugika, ikawekewa sheria hiyo ili kuweza kukitakasa hicho kizazi. Wa mualajatu al-makhatir wal mashakil allati ta'taridu tariqa al-hayati zawjiyya, na kuweza kutibu mambo matatizo ambayo yanajitokeza kwenye njia ya maisha ya ndoa. Wa ma yuhaddiduha min mataibin wa iqabat, na ambayo yanajitokeza vitisho vile na tabu na adhabu mbalimbali. Falillahi ma asma tashri'i al-islam, falillahi ma asma, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna lengo la juu kiasi gani kuwekea sheria ya Kiislamu. Wa ma adaqu nadhruhu wa ahkamu, hekima yake ya ndani kiasi gani, hekima yake ya ndani kiasi gani na ya juu kiasi gani kuwekea sheria jambo hili. Wa sadaqa Allah idh yaqul, Allah amesema kweli pale aliposema afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukumu ya kijahili ndio wanaitafuta? Wanaacha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameweka hikima ya juu kabisa kwenye jambo hili na sheria ndani kabisa, wanafuata sheria ambayo ya kijahilia. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, Hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri wa hikma kiasi gani, lakini kwa watu wenye kuzingatia, kwa watu wenye akili. Ukitazama hukumu za Allah Subhanahu kwa watu wenye akili za, lakini wallahi utapata kuona kwamba kuna hikma ya ndani sana. Ukitazama hikma, ukitazama hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata kuona kwamba ni nzuri kiasi gani. Sasa watu kwa hiyo wanafuata hukumu za kijahilia, wanaacha hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni za juu tena ambazo zinachunga jamii na kuhifadhi jamii kwa ujumla wake. Hizo ilikuwa ni aya ambazo kwamba tumezizungumza katika darasa ambayo imepita, ambazo zinahusiana na ahkamu al-li'ani, hukumu ya kuapizana kati ya wanandoa wawili. Na hukumu ya kuapizana ni ili mtu aweze kujizuia na ile adhabu ya kupiga bakora 80. Ile asipige bakora 80 kwa kumtuhumu mke wake, basi itamlazimu aweze kuapa. Kama hato hapa, inabidi bakora 80 zimuhusu kwa sababu aya zilizopita zimetaja hivi. Ile habari ya kusingiziana, ili watu wasisingiziane, heshima zibaki, heshima zihifadhiwe, watu wapiga bakora 80 kwa kuweza kumsingizia mtu mwingine kwamba akafanya uzinifu, na ile hali ya kuwa si kweli. Leo nafikiri leo sasa kuwa na mengi sana. Nafikiri nitaishia hapo, nitakaribisha baadhi ya maswali inshallah. Kama kuna maswali. Ili tuje katika aya zingine ambazo baada ya aya hizi. Tumetaja aya 10 mpaka leo. Bado aya nyingi sana ambazo